Yes, yo, ladies and gentlemen, kwenye 1 and 2 nimesimama kwenye MIC Chance TZD na kwenye U Trends tunapiga story kibao kuhusiana na habari ambazo zinafanya poa zaidi, lakini pia kuhusiana na matukio ambayo yana break the internet all over kwenye social media zote, nazungumzia kwenye kurasa mbalimbali za kijamii, lakini pia kupitia platform tofauti tofauti za kiburudani hapa duniani. Sasa kama ulikuwa hujui, ni kusanua kuhusiana na mchongo wa Harmonize pamoja na Sarah. Tunajua sasa hivi Harmonize na Sarah ni mume na mke, lakini pia walibahatika kwenda kufunga ndoa yake kule Italy ambako ndiko familia ya Sarah iko kule. Kwa hiyo ukiweza kuangalia Sarah sasa hivi yuko Tanzania anaishi na Harmonize kama mke wake, lakini pia Harmonize pia ameamua kukubali yote ambayo amefanya na Sarah na sasa hivi wanaishi pamoja na jana wametimiza anniversary ambayo iliwa show up na of course walikuwa wanatimiza takriban miaka 4 tangia wamekuwa kwenye mahusiano, na mara ya kwanza kabisa wanaingia kwenye mahusiano aliandika Sarah pale kwenye Instagram yake, ilikuwa ni tarehe 11 ya mwezi wa tano mwaka 2016. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kipindi kirefu kweli kweli tangia watu wameingia kwenye mahusiano na of course wamekuwa ni wanakuwa pamoja kwenye sehemu mbalimbali, kwenye vitu kibao ambavyo wanavifanya, na kilichonifurahisha ni kuhusiana na post ambazo zilikuwa zinapostiwa na Harmonize. Sarah pia aliandika, kwa mfano Sarah aliandika "Happy anniversary tarehe 11 mwezi wa 5 2016, the day that changed my life, we loved with the love that was more than love", akamtaga Harmonize. Lakini pia ukija ukaangalia Harmonize aliandika tu simple "Happy anniversary a love of my life", akaweka ua pale, alafu akuwa amemaliza kazi. Na ukiangalia sasa Mjerumani pia naye kama manager Harmonize pia alishow up, akaweza kuposti pia kwenye Instagram yake akatakia maisha marefu kwenye ndoa, lakini pia akatakia zile blessing ambazo zinawafaa wao kuweza kufanya mambo mengi sana. Sasa ukijaribu kutizama kwa upana zaidi unaweza ukakuta kwamba ni mambo ambayo kila mmoja anasubiria ili itokee, lakini kila mmoja pia anakuwa ana show up na kuweza kuonesha mahusiano yao waziwazi. Sasa hivi tunaona Harmonize ameamua kwenye headquarter mpya kabisa kwa ajili ya Konde Gang na Konde Music Worldwide, na sasa hivi amemsaini Ibra. Ibra anafanya poa zaidi kwenye social platform mbalimbali, ameachia EP yake baada ya kutoka na track takriban mbili tangia ametambulishwa, na of course tunajua kwamba Ibra ni msanii wa kwanza wa Konde Music Worldwide ama Konde Gang, na of course tunasubiria tuweze kuona video ambazo zitazitoa kwenye ngoma ambazo ameachia na EP yake. Je, itakuwaje kama ngoma ambayo amefanya na Skiibii, lakini pia kama ngoma ambayo amefanya na Joeboy, ni ngoma ambazo zimekuwa kubwa sana, zimepokelewa kwa ukubwa sana. Cha kushangaza ni kuhusiana na One Night Stand ambayo amefanya na Harmonize. Ni ngoma ambayo haijatembea sana, haijaenda sana wala haijaondoka kivile. Kwa hiyo ni issue ambayo imewashtua watu wengi sana kujiuliza what's going on na EP ya Ibra, ama imekuwa vipi, ama ni Konde Gang wanakosa push kubwa sana kwenye mitandao ama kwenye social networks na issue kama hizo. Sasa kazi ni kwako, this is how we do. Chance TZD kwenye Instagram, lakini pia Twitter andika Chance TZD underscore, alafu pia YouTube ukiandika Uni Media utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia Instagram ukiandika Uni Media TZ kwa ajili ya kupata habari zetu zote ambazo tunakuwekea utakuwa umetisha kinoma noma. Vipi? Chapa the team, I'm out.